Nasi hivi sasa kipindi bado ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya, na kwa wakati huu ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko na mwenzangu Betty Omara katika kuhakikisha basi tunakupitisha vyema kwenye dondoo za magazeti na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia hapa studio. Betty, habari za asubuhi?
Salama tu Jamal, habari yako?
Mambo yanaendaje?
Salama tu.
Ndio, pamekucha?
Imekucha.
Mambo yanakwenda vizuri.
Naona upo ndani ya hiyo rangi gani? Maruni au? Ya suti. Eh? Mbona umefurahi?
Haya, sawa sawa Betty Omara.
Haujanijibu lakini.
Na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Uhuru na hali kadhalika na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Hiyo suti yako maruni au nyekundu? Maruni.
Hii marudi.
Haya, mtazamaji, mimi na magazeti Mtanzania, Fikra Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Majira, lakini pia gazeti la kimichezo Dimba pamoja na gazeti la Championi. Nianze na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ubia Barrick, serikali wazaa matunda, msimamo wa JPM na kazi ya Profesa Kabudi yaipa Tanzania shilingi bilioni 250, mabilioni ya shilingi mauzo ya makinikia yaenda serikalini. Balozi wa Marekani nchini aitwa wizarani kujieleza, wabunge waungana kuishukia NIDA. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa Sven ataja siku ya kukabidhiwa ubingwa Simba, Meddie Kagere atua Msimbazi jana, na Azam ya mkabidhi mikoba kocha msaidizi Irene Paul asema sijawahi kupata skendo mbaya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Mtanzania, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Jumatano Mei 27, 2020. Habari kubwa ni vyuo shule vyajipanga kukabiliana na korona, Barrick yaanza kutekeleza ahadi zake, kongamano la miaka 20 ya Mwananchi kufanyika leo, shuhuda asimulia mapambano polisi wanaodaiwa majambazi. Gazeti hili sasa linatimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake na sasa linafanya kongamano lake leo, na habari picha hapa ikionyesha kwamba ni siku yake hii inatimiza miaka 20. Nasi tuwatakie kila laheri, happy birthday kwa Mwananchi. Rais Mkapa apishwa ateua baraza lake la mawaziri, vitambulisho vya taifa ndani ya siku 115 Simba Chawene. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, serikali yasisitiza ligi kuu bara kuchezwa da. Ponda mali ya ishtaki Yanga TFF, Karia amshusha presha. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, serikali ya mhoji balozi Marekani ni kuhusu utoaji wa taarifa zikiwamo za korona. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Vyuo vyatoa masharti wanafunzi wanaporejea. Barrick yatoa bilioni 250 makinikia. Wabunge sasa washinikiza bosi wa NIDA atumbuliwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Haya, katika ukurasa wa mwisho gazeti hili kumeandikwa Kagere atua Bongo kwa kibali maalum. Sven sasa ahesabu mechi 4 za ubingwa Simba, huku akiahidi wanaosugua benchi dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia wazawa 7 wenye harufu ya Yanga, Haaland, Lewandowski wachambuliwa dimbani. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huku ni ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho.
Na sasa ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni wataalamu wa afya wasisitiza tahadhari ya korona, serikali ya mwita balozi wa Marekani kauli ya korona, vyuo serikali wakubaliana uendeshaji wa masomo, Barrick yalipa bilioni 250 fidia ya kodi. Na ukurasa wa mwisho sasa, Genk ya mkumbuka Samatta, Malia yajivunia kuzalisha walimu bora, Mgunda Coastal itarejea kwa kasi ile ile, Kagere kunogesha mazoezi Simba leo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Majira, habari kuu ni Barrick yaimwagia serikali mabilioni, ni kiasi cha shilingi cha bilioni 250, ni sehemu ya patano kuhusu fidia ya kodi na ni utekelezaji wa makubaliano yaliyosainiwa Januari 24 mwaka huu. Chadema yafunguka kuhusu mgombea urais. Profesa Lipumba apuliza kipenga cha uchaguzi CUF. Sheikh asema ushirikiano wa Waislamu na Wakristo utadumu milele. Kanyasu ataka ajali za wanyamapori zipungue. Wachina matatani wakidaiwa kutembeza kipigo na kujeruhi. WHO wasimamisha dawa inayopendekezwa na Rais Trump kutibu COVID-19, lakini kigogo Chadema atangaza kung'atuka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Kagere atua Dar es Salaam kumalizia kazi, asema hakuna atakayempiku kiatu cha dhahabu. Mechi 4 kumpa Sven ubingwa, klabu zasubiri kwa hamu mwongozo wa serikali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Idris Sultan aendelea kusota polisi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Majira, ukurasa wa mwisho.
Na sasa nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni kishindo ndege za watalii kuanza leo. Bilioni 2.4 mapato ya Tanzania katika dola za Marekani yaliyotokana na utalii mwaka 2018. Mabilioni ya Barrick yaanza kumiminika. Na Dr. Bashiru awashukia waloshabikia mgogoro wa mipaka. Alipigwa akidaiwa kufumaniwa hatua ya moyoni. Ukurasa wa mwisho ni Email arudi kwa wakati kwa wakali Yanga. Azam yaanza bila wadada amoa na ngoma. Mganda atajwa Simba. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Dimba, ambapo habari kuu ni Yanga wapya wote hadharani Jumamosi. Kuna picha hapa za Michael Sapong, Niyonzima, Makambo, Rutanga, Mwanyeto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere atua Dar es Salaam kibabe, Simba Yanga za gombea striker mwa Ivory Coast. Uwanja wa Azam wazidi kunoga, sifa tano za striker Mgana wa Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kocha Simba ataka pointi 12 za ubingwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini Wenger asema siwezi kurudi Arsenal. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa vita kisasi, Mourinho kuivaa United mechi ya kwanza EPL. Wenger asema siwezi kurudi Arsenal. Kocha asema Haaland hakanyagi kwa Lewandowski. Kuikubali Ajax msimu ujao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Dimba, ukurasa wa mwisho.
Na nihitimishe na gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni mnyama kashuka, adandia fuso, apenya mpakani, kimafia, jeshi zima mafichoni, kumekucha Jangwani, liwake nyeshe, serikali ngoma ni taifa. Kiungo mpya hata aje nani, Yanga naanza tu, kaa tayari mzigo wote, Big Six ndo umebaki hivi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, danger ile kipenga. Haya, ule ni Olevis Mourinho kinapigwa EPL. Gazeti hili la Mwanaspoti ndio limeandika namna hii, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Championi, habari kuu ni kama Ulaya, Yanga yatikisa Dar es Salaam, wafanyiwa vipimo vinne kwa mpigo, bosi wa CAF aibuka atoa somo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini Simba yashusha majembe matatu Dar es Salaam, Kagere atua Bongo kibabe, Horoya ya mruhusu Makambo kuja Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Coutinho ndio basi tena Bayern Munich, Werner aibuka kuwa star wa Bundesliga, Joao Felix awapa pigo Atletico. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho.
Nilikuwa na gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo gwiji la habari, gazeti la Mwananchi.
Na mimi pia nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, lakini pia magazeti ya kimichezo Dimba pamoja na gazeti la Championi.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti na hasa ni kwa yale magazeti yaliyotufikia hapa studio.